Mimi sidhani kama napenda hii kozi ninayofanya. Kwa hiyo nahisi kama siipendi tena.
Okay.
Sasa mambo kama hayo yanakuwa yananisumbua mimi binafsi kwamba kwa nini itokee hivi, wakati una apply ilikuwaje? Atakwambia ni mzazi aliniambia huku ndo kuna hela, twende.
Okay.
Ya, alafu baadaye tena industry kuna kupanda na kushuka, industry ikigeuka una lose kabisa interest kwa sababu ulichokuwa unakitafuta unaanza ukiona sikipati.
Si hakipo tena. Umefika mwaka wa pili, kozi yenye hela imebadilika.
Ya, imebadilika.
Na wewe ulipokuwa mwaka wa kwanza ndio uliambiwa hiyo unaosoma ina hela. Hiyo lazima iwe changamoto.
Inakuwa changamoto sana.
Wow.
Ya, ndio hivyo.
Naam, mimi niseme tu kuna siku moja ulikuwa kanisa fulani hivi linaitwa Acts Community Church Dar es Salaam.
Yes.
Mlikuwa mkitema nondo pale.
Yes. Ni kweli.
Na mimi nilikuwa mmoja wa wale watu ambao walikuwa wanatemewa nondo pale.
Oh.
Na niliingia pale nikiwa nimeshamaliza chuo.
Okay.
Lakini nikawa surprised, lakini pia nilijifunza vitu vingi sana. Na baada ya pale kuna kijana mmoja alitoa ushuhuda. Na kama utakuwa una kumbukumbu nzuri, kuna kijana mmoja mlimuuliza, akasema yeye ndo ametoka kumaliza form 4.
Mhm. Okay.
Ukasema, wow, nimekupenda, njoo hapa. Unawaza nini? Akaniambia, mimi nataka kuwa mwanajeshi.
Yes, namkumbuka vizuri.
Umemkumbuka huyo kijana eh?
Yes. Mm.
Kwa nini unataka kuwa mwanajeshi? Mimi namuonaga anko akivaa ile magwanda.
Yeah. Mm.
Wewe mwanajeshi sasa utaenda kusoma nini huko advance? Nataka nikasome HG. HG mwanajeshi, imekaaje hiyo? Anataka kuwa mwanajeshi mchumi. Yule kijana alijibu hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Nikatafakari vitu vingi. Yeah. Mimi nimepata neema ya kutopangiwa hizo kozi.
Okay.
Yeah, hiyo neema ilikuwa babangu kidogo alikuwa hana elimu nyingi, lakini alikuwa na elimu fulani ya kusema, bwana jichagulie.
Mm. Yeah.
Utakakoona wewe unafaa nenda. Kwa hiyo professionally mimi nimefanya mambo ya uhasibu na usimamizi wa fedha.
Sawa sawa. Okay.
Yeah, niko hapo naendelea kupambana nifike viwango vya kina Dr.
Mm.
Adela hivyo. Lakini bado, so specifically kwa sasa niko kwenye ile utaalamu wa wanaita CPA hiyo.
Okay, sasa.
Wataalamu wa juu nyinyi mnaelewa, hizo ndio kitu tunafanya sasa hivi.
Sasa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yule kijana alinimotivate, na yule kijana ni ambaye napataga muda wa kuzungumza naye.
Okay.
Kwa hiyo siku ile nikamwambia, wow, umewaza kitu kizuri, lakini umeona alivyokuchallenge pale.
Mm.
Ulitaka kuanguka pale. Akasema, wewe bwana wewe acha wewe. Sasa matokeo yametoka.
Ehe.
Natamani kwenda kumuuliza sasa bado anawaza kuwa mwanajeshi au la?
Au amebadilisha mawazo.
Au amebadilisha mawazo tena? Maana hapa katikati miezi kadhaa hiyo aliyokaa mtaani unaweza kukuta kuna kitu tena amepambana ameona.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo unaweza kukuta career guidance inayofuata mkija kumuuliza tena, bwana vipi mwenzetu?
Mm. Yeah.
Umeenda HG? Anakwambia, sipo tena huko.
Yaani kwa kweli, na hiyo ndio nia kubwa sana ya SDC.
Wow.
Inatamani ikuletee hizi information zote mapema sana kabla haujachanganyikiwa kwa kweli.
Mapema kabla hujachanganyikiwa.
Na kama ukiwa exposed mapema sana kwenye huu uwanja mpana, ukajaribu kukifikiria kila kitu kwa mapana yake, ni rahisi sana kutambua nafasi ambayo wewe yes, utafiti na hauta wave hapo njiani.
Utafiti. Wow.
Yeah, lakini pia ni rahisi kujua njia nyingi, alternatives nyingi ambazo zinaweza kukutoa katika point moja kukuleta point nyingine.
Kwenda pointi nyingine. Wow.
Yeah.
Mimi ni kushukuru sana Dr. Adela, lakini pia kuna kitu ambacho niliendelea kutafakari na nikagundua ni kitu cha muhimu sana. Siku ile ulikuwa unazungumzia career guidance assist steps. Nadhani hii ulipresent mwenyewe hii, na nimeandika hapa Dr. Adela ndo alipresent hii kitu.
Okay.
Career guidance assist steps.
Okay.
Ulizungumzia know yourself.
Yeah. Kwa kweli ulikuwa
One among the interest part ambayo niliipata.
yes.
Mimi ninapopata fursa ya kukaa na mtu na huwa na kadhalika kamejaa kwa kweli. Kana nondo hapa Dr. Adela pale, kuna wakina Mkuyu walikuwa wakina Engineer Emmanuel pale, mtu wa majengo yule, alikuwa somebody Mariamu yule.
Yeah, yes.
Yule ni kutoka wapi yule?
Yeah. Mariam ni food scientist ana TBS, exactly.
Food scientist yuko pale TBS. Wow, yeah.
Yeah.
Naamini tutampata naye siku moja hapa.
Yeah, naamini tutampata siku ya Alhamis, tutakuwa naye.
Nita enjoy kwa kweli. Muhakikishie niko hapa kumsubiri.
Kwa kweli.
Nitafurahi sana kumsikia Mariamu.
Kwa kweli.
Aliongea vitu vingi, lakini pia naye alitupa ushuhuda wake fulani hivi.
Yeah.
Ukani challenge.
Kwa kweli.
Oh, kumbe kuna watu wanaweza wakaingia, wakatoka, wakarudi, lakini wakaja wakasimama.
Exactly.
Leo yuko TBS ana enjoy maisha, anaendelea kupambana kwenye fani ya kwake.
Yeah. Kwa kweli. Kwa kweli.
Kuna steps pale kadhaa uliziongelea.
Yes.
Natamani nikuandae nitakapoingia segment ya pili.
Okay.
Yaani natamani kupata tena hapa nikumbushiwe.
Okay.
Niseme tu nikumbushiwe.
Sawa sawa.
Ninazo hapa na nimezinoti vizuri kabisa. Who I am, where am I going?
Okay.
Where do I want to go?
Uliongelea how should I reach there? Hii nadhani ni ya muhimu zaidi.
Yeah.
How do I reach there? Watu wengi tunatamani kufika mahali lakini tunafikaje fikaje?
Kwa kweli.
Hatutambui hilo. Kwa hiyo mimi ni kushukuru sana Dr. Adela na Engineer Mkui. Imekuwa segment nzuri hii hapa ya kwanza. Kuna wasikilizaji wanatufuatilia.
Sawa sawa.
Ninaamini ninatamani sasa segment ya pili nisikie na wenyewe wanasema nini. Maana mimi naweza nikawa ni muongeaji mkubwa hapa, lakini mimi nahisi mimi ni mfaidika zaidi kwa sababu nimekuja ACC mara mbili I think.
Yes, ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa mara mbili zote nimekuwepo, nimefaidika. Leo tena niko Mtawala Radio ninafaidika. Na maarifa kila siku yanaendelea.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa haya yote.
Yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea. Kwa mfano hiyo ya kwako hiyo ukuwahi share ACC.
Ah!
Leo nimeipata. Umeona hiyo eh? Engineer Mkui pia hukutuambia kama Canada wamefanikiwa. Leo umetuambia. Kwa hiyo unaona kwa hiyo kila siku unakuwa una kitu unakipata kipya, unakipata kipya.
Ni kweli.
Na mimi napenda kuwa mtu wa kupata maarifa. Dunia inachangamka hii.
Yes.
Ukikaa ukalala tu utashindwa kusaidia hata familia yako sasa.
Yeah.
Na mimi natamani sasa ni impact hivi vitu, familia ikija basi nimwambie mwanangu, yule mama naye asimforce yule mtoto aende kwenye kozi ambayo yeye ameisoma. Eti kwa sababu mimi daktari, nataka mwanangu awe daktari.
Exactly.
No, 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 no. Mwache.
Au kwa sababu mimi nilishindwa na nilitamani, sasa wewe inabidi uweze.
Na hiyo ni changamoto kubwa, wazazi wengi pia hiyo wako nayo. Mimi nitakaga kuwa dokta, mwanangu lazima awe. Au familia yetu sisi ni madaktari. Wewe umeanza wapi kuwa engineer?
Yes.
Ulisikia wapi? Hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nitatamani kusikia zaidi hapo kwenye segment ya pili. Kwa mimi niwashukuru sana kwa segment ya kwanza, imekuwa nzuri sana sana sana. Tumezungumzia eneo la career guidance, mwongozo sahihi, lakini pia application yake kwenye ulimwengu kwa ujumla. Mimi niseme imekuwa nzuri, na tupate break fupi sana. Tutakaporejea basi tutasikia wasikilizaji wanasema nini, lakini pia na mimi nitakuwa nina maswali kadhaa hapa kama nilipotangulia kusema ya kwamba nitakuwa na maswali kadhaa hapa. Tuna huyu ndugu yetu anaitwa Vela V Perfume, huyu anakuambia nukia ni kupende. Hawa ni wauzaji wa perfume nzuri kabisa. Wanasema wenyewe ukipiga hiyo kitu ya kwao wanakupenda ukinukia. Na wanapatikana Instagram, unaweza ukaandika tu Vela VTZ utawapata hapo moja kwa moja kabisa. Baada ya break hii fupi basi mimi natamani turejee kwenye segment ya pili. Na segment ya pili, msikilizaji wa kwangu, nikukumbushe hiyo inakwenda kwa jina In Me. Hapo sasa tutapata wakati wa kusoma jumbe za kwako, lakini kusikia kile kitu ambacho unaweza ukashare na sisi kutokana na kitu ambacho Dr. Adela na Engineer Mkui wamezungumzia hapa siku ya leo kwenye eneo la Career Guidance. Unaweza ukatuma ujumbe wa kwako kupitia namba yetu ya hapa studio. Namba yetu ni +255 758 555 000. +255 758 555 000. Naam, ninakuacha na hawa ndugu zetu kwaya ya Ufunuo wanakuambia usisahau kumshukuru Mungu.